Tano, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki wale kindakindaki wa Young Africans. Leo hii matokeo ni kama ulivyoweza kuyaona, goli 1-0, dakika za mwisho kabisa. Pengine uliyatarajia matokeo ya namna hii?
Siku ya tarajia kwa sababu kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri mpaka kipindi cha pili kilikuwa ni kizuri of course, na marefa wamechezesha mpira mzuri. Ni mistake kidogo tu kwa upande wetu, basi wenzetu wakaichezea vizuri hiyo mistake, wamepata ushindi. Yeah.
Mmetoka katika mbio za ubingwa kwa maana ya nafasi ya kwanza pale kileleni na mmedrop kidogo, na mnyama jana tumeona ameweza kushinda na kushika nafasi hiyo. Pengine ubingwa kwenu nyinyi ndio tuseme ndio kwa heri.
Kusema ukweli bro, sikufichi. Mimi nilishajiandaa kisaikolojia muda mrefu sana, na ndio maana unaona sijaumia sana, ni kwa sababu nilishajiandaa, kwa sababu najua. Kwa sababu katika history ukiangalia msimu uliopita tulikuwa tuko vizuri kabisa mpaka raundi ya pili tukaja tukaanza kufululiza sare nini nini, mwisho wa siku adui yetu akaja akatupita na akawa bingwa. Msimu huu tena yale yale yamejitokeza. Sema tu mimi upande wangu nina kitu ambacho kinanitesa roho, kwa sababu juzi nilimsikia kiongozi mmoja wa Yanga kwenye chombo cha redio anasema upepo wa sare sasa umekwisha. Hiyo kauli niliifikiria, yani mpaka sasa inaniumiza. Yani unaweza ukasema upepo wa sare sasa umekwisha. Ina maana ukichunguza kiundani zaidi unaweza ukafikiria kwa hiyo huyu jamaa alikuwa anajua sare zinatokea wapi, ndio maana amekuja kusema upepo wa sare umekwisha. Labda tu niseme kwamba Simba washajiandaa muda mrefu na mpaka wakiwa mabingwa ni tayari ni haki yao, kwa sababu unawaona kabisa watu wanapambana, wanaingia huku, wanatoka huku, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Nakumbuka tuliwahi kukumbana na Hans Poppe kwenye mechi yetu sisi. Kwa hiyo ukiangalia unajua kabisa yes, hawa wanapambania ubingwa. Sasa sisi huku kwetu hamna, tumedelay kimtindo, hamna wa kukimbizana. Afu yale yale Simba unajua wanapambana kwa sababu sometime wanapita, wanajua hata chanzo cha hizi sare. Ndio maana tangu mwanzo walijinasibu kwamba hakuna wa kuizuia Simba kuchukua ubingwa, na of course yametokea, ndo haya hapa. Na ukija kuangalia kiundani zaidi unaweza ukasema hawa wanapita kwa watu waliopo humu humu Yanga. Na humu humu Yanga, bahati mbaya, mimi napenda kusema ukweli, Yanga ndo wanaotuumiza. Kuna watu ambao wameivaa jezi ya Yanga lakini mioyo yao aidha inaangalia njurunju au inaangalia mambo mengine, ila haiangalii kupambania ubingwa, umenielewa? Na ubingwa tusahau sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tukija uwanjani tunakuja kama wapenzi wa Yanga, hatuji tena kushangilia Yanga ili Yanga tuwe mabingwa, haiwezekani.
Kwa hiyo mmekata tamaa, ubingwa nyie hamwezi kuushinda tena.
Sasa brother, mtu kashajipanga tangu huko, anapenyeza hadi vibahasha kwa watu wa Yanga, viongozi watu wa Yanga wanapenyezewa vibahasha, wanajenga jenga huko, vitambi vinawatoka. Wewe unafikiri Simba kuna atakaye mzuia siwe bingwa bro?
Kama ndio hivyo, nyie mnashindwaje kupenyeza hivyo vibasha?
Mikakati bro, umesikia? Mikakati. Mpira wa Tanzania ni mikakati. So mikakati unapoikosa basi ina maana ndani ya uwanja ni kumalizia tu, wachezaji ni kumalizia tu. Mikakati ya Simba ilionekana tangu mwanzo, tangu awali. Umenielewa? Ndani ya uwanja ni kwenda kumalizia tu ile mikakati yao, lakini mikakati hii ya Simba, umenielewa, ilianza muda mrefu, na ndio maana unaweza ukaona mtu anaongea vijikauli ambavyo yani unajua kabisa, yani unaweza ukajiuliza hivi huyu ni Yanga au sio? Lakini kitu kingine mimi ningewashauri GSM, hebu wadili kwanza na huu mchakato wa mabadiliko kuliko vitu vingine vyovyote vile, kwa sababu ubingwa sasa hivi hatuna. Kwa hiyo sasa hivi wadili na masuala ya mabadiliko pengine, maana sasa hivi hatujui tumlalamikie GSM, hatujui tuwalalamikie viongozi, hatujui. Umeelewa? Kwa hiyo mimi
Lakini GSM alishasema kwamba ubingwa safari hii mkiukosa basi lawama ziende kwake.
naweza nikasema kwamba kilichomponza GSM ni kuwakumbatia watu ambao yeye pengine yeye hawajui. Hao hao ndo wanaoiua Yanga. GSM ana mipango mizuri na anaitakia mema Yanga, lakini sasa baadhi ya watu aliowakumbatia ndo ndumila kuili, wanamzunguka. Akae chini ajaribu kuchunguza, atagundua aliyeiua Yanga ni nani.
Kama vipi tumkaribishe na Manji sasa?
Manji sasa hivi tusimzungumzie kwa sababu hayupo, sisi tunadili na GSM wetu tuliye naye kwanza kwa sasa hivi. Kwa hiyo habari za Manji ziacheni huko huko, sasa hivi tuko na GSM na huyo huyo ndiye tunaye kwenda naye, lakini tunachomuomba ajaribu kuchunguza ni kitu gani kinaiua Yanga. Atakuja kugundua kabisa aliowakumbatia ndo wanaiua Yanga.
Bwana, tumesikia issue ya Shabalala mara mnamtaka Yanga Shabalala mara hivi. Kwa upande wenu labda taarifa kama hizi huwa unazichukuliaje?
Mimi binafsi siwezi kuwaunga mkono kwa kujisumbua kichwa kwa Shabalala, sababu sioni cha ajabu. Wakitaka maajabu kweli wapambane, wamchukue Miquissone, tutasema yes, viongozi kweli wamefanya maajabu. Lakini kwa Shabalala, kwa kweli ningeomba viongozi au wasifanye tupate kiki kupitia Shabalala. Hamna maajabu, hamna lolote, wamwache huko huko. Anakuja kufanya nini? Analeta nini cha ajabu kwenye Yanga sasa hivi? Umeelewa? Watafute watu wenye uwezo mkubwa kuliko Shabalala, wapo. Sasa hivi Yanga kama kweli wana mpango wa kufanya maajabu, wachomoe kweli, wachomoe betri, wamlete Miquissone, wamlete Prince Dube na akatufunga leo, tuseme yes, Yanga wametisha. Lakini kwa Shabalala hamna kitu, amwache tu huko huko.
Kwa hiyo Shabalala hamtaki.
Yeah. Hatumtaki, abaki huko huko. Kitu gani cha ajabu atakachokuja nacho? Analeta nini? Analeta nini kwa mfano? Wao watafute vyuma, kuna vyuma baba huko nje. Kuna vyuma huko nje.
Kwa hiyo uniambie wewe Shabalala hawezi kupata namba Yanga
Mimi sioni cha ajabu, sioni cha ajabu atakachokifanya. Mimi nawaambia, na hii kauli kama kweli na sidhani kama viongozi wana mpango naye, hamna, ni rumors tu za mitandaoni basi, lakini hawana. Labda na yeye ameona labda nataka niongeze mshahara Simba kwa sababu kafunga goli fulani hivi, ngoja Simba niwatikise kwanza waniongeze mshahara kama alivyotikisa Chama na akaongezewa mshahara. Pengine na Shabalala na yeye kaona ngoja nitumie nafasi hii, akawachekecha akawachekecha, sitaki kuongeza nini nini, ili Simba wampigie magoti, wamlambe Manara kamlambe miguu, basi hivyo ya. Lakini sioni cha ajabu cha kumsababisha yeye aje Yanga.